Kiukweli tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kujitahidi kuleta maendeleo, lakini kuna changamoto mtaa wetu wa kata ya Nsalaga, hasa Matenkini Mbiza. Mbiza kiukweli, kama waziri wa ujenzi ananisikiliza, kiukweli Mbiza imekuwa tofauti kabisa, yaani haieleweki, hamna chochote kweli kweli, barabara ni chafu, barabara kuna matope, na kule kuna wakazi zaidi ya watu 3,000, lakini kule hapaeleweki hata kidogo. Niombe serikali yetu sikivu ituletee maendeleo mtaa wa Mbiza. Hatuna shule, hatuna barabara, hatuna soko, pia hata daraja ni bovu kweli kweli. Naomba serikali yetu ije itengeneze daraja, itengeneze shule, watoto wetu wanahangaika. Ndugu mwandishi, hili ni jimbo jipya ambalo limeanzishwa, lakini kuna changamoto kama zote. Kiukweli hata barabara za lami kata yetu, tuseme kata yetu ya Nsalaga ndio wanaanza mradi wa lami sasa hivi. Tuombe serikali yetu, kuna barabara ya Nyigamba. Kiukweli ukija kama sasa hivi mwandishi, nadhani kamera ziko hapa panaonekana, angalia madimbwi jinsi yalivyojaa kwenye eneo la soko la Nyigamba. Kiukweli tunaomba serikali yetu ijitahidi ituletee basi hata vifusi kwa kushirikiana na mheshimiwa wetu, kijana wetu, mpambanaji wetu, Mheshimiwa diwani, tunamkubali sana na kumchukua yeye, tunamwamini sana ili maendeleo yaje. Tunaomba serikali muunge mkono mheshimiwa wetu diwani pia na mheshimiwa mbunge.
Jitihada zipi ambazo unaziona zimefanyika katika jimbo hili jipya la Uyole na serikali, pengine ukawapongeza pia?
Jitihada zipo nyingi. Hilo siwezi kusema nianze kuongea uongo. Kiukweli mambo yameonekana. Kwa mambo ya miundombinu tuseme kama shule, kiukweli serikali imejitahidi sana, imejitahidi kutuletea shule nyingi tu. Kata ya Nsalaga tumepewa kama shule kama tatu, ipo Nyigamba, iko Itezi pale tumejengewa, ipo na Nsalaga pia, na pia pale tumepewa sekondari. Kwa hilo serikali inaipongeza sana kwa kutuletea maendeleo hayo, lakini kwenye miundombinu ya barabara ndio changamoto kupita maelezo, hasa Mbiza yetu imekuwa shida. Waziri wa ujenzi kama anasikiliza, tunaomba aje Mbiza akashuhudie tunavyopata kule. Yeye kule amepewa V8 moja kwa moja kule, mheshimiwa waziri sawa, kule anafurahi anaenjoy, lakini sisi watu wa Mbiza tuna uchungu kweli kweli. Wakati mwingine unakuta tunachukia mpaka chama sawa, kutokana na maendeleo mabovu Mbiza jinsi ilivyo. Mtoto akiamka asubuhi ni tope, mtu mzima akiamka ni tope, mvua ikinyesha wote tuko majumbani. Kwa watoto wetu hawatoki majumbani mvua ikinyesha. Naomba waziri wa ujenzi sehemu alipo kokote, tunamuomba aje Mbiza Matenkini.